Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Vipi nyinyi? Mambo vipi?
Poa poa.
Mmeingia rasmi kwenye mziki. Mnaonaje mpaka sasa hivi mpofikia?
Actually tumeachia video yetu ya kwanza ambayo inaitwa audio inaitwa Nimeloa. Ni miezi mingapi? Mitano, misita.
Inafika mitano sita sasa.
Mitano au sita, haizidi miezi 6 toka tumeachia ya kwanza. Sasa mapambano yoyote yana changamoto. Kwa hiyo lazima mnapokutana na changamoto ni kupambana nazo. Then mnasonga mbele kwa sababu hamtaki kurudi nyuma. Lakini changamoto kama kawaida kwa watu ambao wana hustle wanaelewa zile changamoto za hustling zipo na tunaendelea kupambana.
Kwa kipindi kile kati mnapiga zile show mlikuwa bado mja produce ngoma yoyote ile?
Tulianza show ya kwanza Waukae Festival Morogoro, na show yetu ya pili ilikuwa ni ya Zuchu Homecoming na Zanzibar.
Zote niliwaona na nilipenda sana performance yenu kama wasanii ambao mshawahi kufanya kitambo sana.
Yeah. Asante.
Asante sana.
Tunaona mapokeo.
Zile tulikuwa tushaachia kazi, tulikuwa tumeachia actually zote tuliperform Nimeloa.
Yeah.
Yeah.
Safi sana namna bwana, wanatimbulika sana stejini. Wanacheza sana tofauti unavyowaona hapa kama wakishuashua hivi.
Kuchangamsha jukwaa si unajua ndo kitu mashabiki wanapenda na inatia raha. Unakuta si nyimbo si imeenda sehemu zote actually. Kuna watu wachache imewafikia wanawajua, kuna wengine unakuta haijawafikia, lakini the way mna perform hata asiyojua ana bang na nyinyi, yani inatia raha. Kwa hiyo
Fela nawapenda sana na wabeba sana. Kwa nini?
Anatupenda tu toka siku ya kwanza tulipo perform pale. Yani anatukubali kwa sababu tunafanya kitu kizuri. Mwenyewe alikuwa hata pale siku tulizungumza naye akasema nendeni na moto huu, jitahidini sana mtafika mbali. Nimependa kile ambacho mnafanya kwa sababu Waukae ndio ilikuwa show ya kwanza kabisa kuperform. Kwa hiyo hata wao walikuwa wana ile ngoja leo tuwaone wakiperform itakuwaje. So tukaperform kwa bahati nzuri, tukafanya kitu kizuri, wakapenda. So akazidisha ile kusupport. Sasa ona kweli wako serious.
Michongo kazidi michongo. Mpaka leo tena mchongo mwingine mna perform mbele ya mawaziri.
Jambo la kumshukuru Mungu kwa kweli, baraka zake ni ndo kitu pekee kinafanya leo mnapata nafasi hii, kesho mnapata nafasi hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Changamoto gani mnakutana nayo kubwa sana sababu nyinyi wanawake afu bado wadogo wazuri? Bwana tunasemaga tunamjini wapo mololo. Bwana, hizi changamoto vipi huko?
Asante. Changamoto hizo mimi huwa napenda tu kusema kwamba ni kawaida. Yaani hata ukiwa nyumbani sio msanii, changamoto hizo kwa mtoto wa kike wote wanakuambia hamna mwanamke mbaya duniani, ndio maana hata chizi anajazwa mimba. Kwa hiyo hamna mwanamke mbaya. Kwa hiyo kufuatwa hivyo yani kufanyaje kawaida, lakini kwenye swala kwamba mziki ndio unaleta changamoto hiyo sana, kiukweli nitakuwa muongo nikisema hiyo ni changamoto yetu kubwa. Sisi tunamshukuru Mungu sana, sehemu nyingi tunazopita zile kaka nini, yani ule undugu unakuwa mtu anajikuta tu amevika na nyinyi udugu sana, hayo mambo mengine
Mambo mengine hakuna.
hakuna. Lakini kawaida labda Insta ma DM yanajaa.
Mbona unamwangalia hivyo? Ni kama unakataa hivi.
Aka namsikiliza tu. Unajua anachojibu yeye mimi nakuwa sikijui.
Unajitetea.
Umeona wewe unavyouliza swali alafu unataka kusikia mtu anajibu nini. So ndio mimi na yeye akijibu nakuwa sasa kwa side yako. Yaani nataka nijue na yeye, na yaani nasikiliza anachosema. Si unanielewa?
Kuelewa.
Kama mimi nikijibu hata yeye anakuwa ananisikiliza na najibu kwa sababu sijui anataka kujibu nini. Kwa hiyo nakuwa na kihoro cha kusikiliza kama wewe ambavyo unaona unasikiliza.
Kisha kutongozwa unakwenda studio.
Kutongozwa wewe kivipi yani?
Producer ile ya mabwana sikiliza.
Kuwahi kutongozwa yani hiyo kwa mwanamke kiukweli yani kitu cha kawaida.
Sasa kwa maproducer na mapromoter.
Kama producer sisi hatujawahi kukutana na hiyo bahati mbaya kiukweli.
Unatoa michongo kama hivi michongo.
Kwenye muziki kwamba labda mtu awekee kikwazo eti labda mpaka unikubali, zile za hivyo ambazo watu wengi wanasema utakuwa
Hatujawahi kukutana na hiyo bahati mbaya kwenye muziki. Hizo tunamshukuru Mungu kwa kweli. Kusema ukweli yani tusije tukaongea uongo hapa.
Labda ili mradi tukiende viral. Lakini hatujawahi kutana na hiyo changamoto mpaka sasa. Labda tunavyoendelea kama tutakutanaga nazo ni kawaida pia, kwa sababu ni changamoto ambazo sio tu kwenye muziki, mpaka vyuoni watu wanaelezea hizo changamoto. Mimi pia namshukuru Mungu mpaka namaliza chuo sijawahi kukutana na hii changamoto. Watoto wa kike wanakutana na hizo changamoto. Mwalimu unaweza kukuta hata anamfelisha binti, yani zinakuwepo. Kwa hiyo ni kupambana nazo tu hata zikitokea.
Kwa hiyo uliruka mwenyewe uko na mtu wako mmoja tu chuo basi.
Chuoni kiukweli sijawahi kuwa na mtu, sijawahi kudate chuo mpaka namaliza chuo.
Kwa hiyo ikija lakini umedate mtaani tu.
Mtaani unamaanishaje yani?
Si nyumbani nyumbani.
Yaani kudate na binadamu yani.
Mbona watu wanadate na wanyama? Si eti?
Mimi si
Mama mtaani vipi? Yaani kumtoa mtu wa mtaani kwetu au kitaa
Ile si chuo chuo umekaza.
mimi na stories za dating huyu.
kwa kitaa hapana.
Sasa anavyoniuliza kwa kihoro.
Kudate kawaida, hamna mtu ambaye date. Mtu akisema ambaye date itakuwa muongo. Ingawa kwa sasa hivi mie nipo single muda mrefu sana. Sana muda mrefu. Na najibu kitu, unajua ukiwa kwenye mahusiano tena yako serious jibu hivi afu mtu wako atakuja kuona, unajua confidence na kwa una mimi confidence ninayo, niko single muda mrefu.
Kwamba atajinyonga. Twende hapo. Yo, huyu bwana anatia sana huruma. Vipi?
Mimi nakuwa nasikiliza.
Anajitetea huyu.
Na mimi yani nijibuje? Ni kwamba nikoje?
Umo sasa.
Ndio nataka hiyo?
Kwa wanyama unaotembea nao, tembea na binadamu.
Mimi bwana sipo na binadamu. Sipo na binadamu yoyote wala mnyama.
Kamera ila lakini mimi sipo.
Sipo na binadamu wala mnyama wako yoyote.
Sitetei.
Hamna bana, yani unajua nini? Lavalava kaimba single raha. Huwa single raha.
Una enjoy.
Vibaya mno.
Wacha we.
Mwenzenu nipo single na enjoy.
Bwana
Nipo single.
alogundua kipaji chenu bwana, kama nyinyi. Sisi mbona tunajua kuimba ndio tukafanya kazi pamoja tukafika mbali.
Nani kagundua?
Yani kugundua kwamba tuna kipaji cha kuimba. Wewe kwani hujawahi kugundua wewe? Mbona kama unaniambia huyu hapa?
Sijasema huyu hapa, nimesema tumejiuliza tu nani kagundua. Sisi tumeanza kuimba toka utotoni, yani kihistoria yetu. Madrasa zile, wana sisi ni Waislamu kidini. Kwa hiyo madrasa ya shule, yale mashairi ikitokea events za shule sana. Kwa hiyo shuleni kwetu tu pale tulikuwa stars. Shule tu pale, kile kipande cha shule kilikuwa. Maana event yoyote, yani mwalimu wetu lazima atafute wa Kiswahili.
Mkoa wa moto.
Tungeni mashairi linahusiana na rushwa, labda kuna event ya rushwa nini. Kwa hiyo hiyo ni kujigundua, ni muda. Labda kuingia rasmi ile kwamba official unataka kuwa an artist, ndio kusema huyu alianza.
Yeah.
Huyu ndo alianza.
Mimi nilianza, niliachia kazi ya kwanza ilikuwa inaitwa Kwa Nini?
Huyu kushawishi huyu, baba kushawishi huyu. Wewe yuko stazati wewe.
Mna, ni kawaida. Dini unakuwa unajua, unashika, unazingatia kwa sababu kila mtu anakuwa kwenye mazingira yake.
Kikubwa ni kuwa na imani na hofu na Mungu.
Lakini
Lakini vinavyofuata maana yake unaishi kwenye kile unachokipenda, unakipambania.
Tumeona mziki siku zote unawagombanisha sana watu kwenye kipato. Mwisho wa siku tunaanza vizuri, mnacheka. Zipo tena kama mapacha ndio mnagombana vizuri tu. Tumeona P Square waligombana kabisa, yani ile kila mtu na mambo yake.
Mimi binafsi kwa jinsi ambavyo naona mapenzi ya mapacha, yani nikizungumzia kwa experience ya sisi yalivyo, kuna muda hata wale P Square anakuwa kasi waamini kama waligombana, yani naona kama tu walifanya biashara.
Vipi kwenu?
Leo mimi kiukweli, yani hata kama ikija ndo unasema kwamba bana kibiashara sasa hivi tufanye kama tumegombana tutengane, na hisi nitaikataa kiukweli. Lakini si, yani kama waligombana ni sijajua wao ilikuwaje, sababu hata wapo mapacha ambao unaambiwa hawapatani kabisa. Nashangaa yani mapacha hawapatani vipi? Kwa sababu jinsi ambavyo watu yani mapacha mnapendana. Mimi bwana kiukweli bora univuruge mimi, usinivurugie pacha wangu. Naweza hata nikajikuta nimefanya action ya ajabu mtu
Nakwambia mimi huyu mtata.
Lakini kiukweli
Nakwambia umeamini?
Huyu bouncer kabisa.
yani bora mtu anivuruge, nitamsikiliza, nitavumilia.
Anakuonea.
Kunionea hapana, mimi ni mkubwa wake.
Kumuoneaje? Yani unamuonaje mtu ambaye unampenda?
Kwani mkubwa nani hapa?
Kuko huyu hapa.
Oh, mbona unajiangalia ni ujiamini?
Mimi ndo kulwa huyu Doto.
Huyu ndo mkubwa. Kwa huyo akikwambia wewe acha kitu utakubali.
Akiniambia niache. Mbona ananielekeza mara kibao na naacha eti?
Sisi yani unajua mkubwa hiyo tunasema tu ni, lakini kiuhalisia tuko lika moja.
Kwa hiyo huwa tunasikilizana kama ma best friend, kwa sababu tumekuwa hivi wote, yani kwa hiyo hamna ile kwamba eti amke asubuhi akusalimia shikamoo vipi, ndio tunasema tu mkubwa hivi, lakini tunasikilizana kama marafiki.
Management.
Sorry, management.
Management. Tuna watu ambao wanatusimamia, ndio tunasema management, si ndio? Ambao tuna manager, tuna wanaotusimamia kazi zetu, and kila kitu tunasaidiana, tunamshukuru Mungu, Mungu awasaidie sana, waweke wanatusupport mno. Lakini kwenye management yetu hatuna kusema labda yule bosi ambaye ana invest kuweka pesa pale kwa ajili ya kazi tofauti tofauti, hiyo hatuna bado. So unajua management, ukizungumzia management wewe mwenyewe unaelewa. Maana kwenye management panaweza pakawa na mwenye nafasi fulani, mwenye nafasi fulani. So sisi tuna manager tu, lakini bado hatuna bosi ambaye kusema labda anaendesha kazi zetu kwa sasa hivi.
Manager yenyewe ndio mnawalipa lakini.
Au manager.
Manager.
Sasa hivi sina watu tuna hustle pamoja, tunalipana nini? Sasa hivi tuna hustle pamoja, hakuna mambo ya kusema tunalipana. Yani si unajua kwa sababu ndio kwanza tumeanza, sio kusema kwamba mziki umeshaanza kutulipa kiasi kwamba unasema unamlipa mtu. Tunaweza tukapata kiasi fulani, Mungu ametujalia, tukagawana tu ile kupeana asante. Huwezi kusema malipo kwa sababu kitu kazi ambayo mtu anakufanyia sasa hivi, yani huwezi kusema unamlipa. Na kama unasema unamlipa kwa ukubwa wa anavyokusaidia, kwa ukubwa wa ambavyo mnashirikiana, huwezi kumlipa kwa sasa hivi kwa sababu bado muziki haujaanza kusema unatuingizia ile yenyewe kabisa, sasa tulipane. Hapana.
Kabisa. Hivi umeolewa?
Yeah, bado.
Hapana.
Pete pete nini?
Urembo huu afu pia napenda kujivesha kuzuia.
Eti urembo kwenye kidole hiki.
Sasa si ndio vidole vya pete jamani, utavalia wapi?
Mimi mwenyewe vya kwangu tu nimeziacha bahati mbaya. Wote tunazo.
Kama kumbe hamna, napenda tu.
Lakini imekaa vizuri.
Na napenda kama mtu akiona kama akihisi ni kizuizi basi fresh, maana niko yani na ratiba ya kuwa single kwa muda mrefu mrefu kidogo.
Hauwezi kuolewa useme hujaolewa. Jamani. Hauwezi kuolewa useme hujaolewa.
Huwezi kumkana mmeo sasa, hata kidini inakuwa sio poa.
Sasa umeona kwamba huwezi kumkana?
Lakini ndio maana nakwambia
Mumeo hata kidini yani haipendezi.
Bwana tumemaliza. Umeona sasa? Shughuli imeisha.
Kwa mimi sijaolewa.
Neno la mwisho kwa wapenzi wenu, wasikilizaji wenu, mashabiki zenu.
Sasa tutaomba nini zaidi ya kuomba kusapotiwa zaidi ndugu yangu? Kiukweli yani sijui mimi ikija kwenye upande wa mashabiki huwa nawaza nizungumzie kwa kivipi, lakini huwa naona ni kitu kikubwa. Bro, asikwambie mtu kukushabikia ni kitu kikubwa sana. Achana na unapeleka kazi nzuri labda watu zinawapendeza, lakini mtu akachagua tu kwamba mimi unajua shabiki tofauti na kupenda wimbo eh? Mtu anaweza akapenda wimbo wako lakini asio shabiki yako. So shabiki ipo kiupekee zaidi, yani mtu akiamua kukushabikia mimi na appreciate kupitiliza, sio niseme kiasi gani. Kwa hiyo tuwashukuru sana wale ambao tayari kwa sasa hivi ni mashabiki zetu, lakini pia tuwaombe sana wale ambao ndo kwanza wanatuona wawe mashabiki zetu. To be honest, napenda mashabiki mimi.
Wacha wewe. Nakupenda hivyo hivyo.
Nitafurahi mno, yani napenda mapenzi, napenda kupendwa, napenda kupendana ila Sio hiyo yale.
Napenda mapenzi. Napenda kupendana.
Napenda kupendana na mashabiki zangu.
Hatari.
Kupendana na mashabiki zangu kuliko
Napenda kupendana.
Ndio, napenda kupendwa na mashabiki.
Wacha wewe. Anapenda mapenzi, anapenda na kupendana.
Huyo anamaanisha mashabiki zangu, achana naye.
Basi mimi natakia show njema.
Asante sana.
Poa poa.
Bariki.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Mzuka mwingi.
Mzuka ni jini mashetani. Kwa hiyo kwangu sio mzuka mwingi.
Haki ya Mungu. Sina mimi kwa kweli hizo swaga sina.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.